Kifaida. Nilikuwa nimekuita rafiki yangu kwa jambo hili
Moja. Jambo gani?
Wamjua yule msichana wangu?
Wewe namjua.
Nilimpeleka juzi tu shule. Leo ni siku ya tatu. Lakini jana akaniletea kitu,
Kitu gani?
Saa ya 5,000.
Haya, saa 5,000 hiyo ameipata wapi?
Sijui,
Hmm? Ameitoa wapi?
sijui, nakwambia.
Wewe tangu uzaliwa ushavaa saa?
Nitoe wapi mwenyewe, atakula kwenye shida.
Eh? Na ukimuuliza
Asubuhi kumuuliza, amesema kwamba sijui, sikuja na kitu chochote mwanzo.
ameruka, amekuruka. Hujui watoto wa siku hizi, we mwenzangu, watoto wa siku hizi ni vigeugeu, na watoto wa siku hizi ukiwaninio watakutezea. Ushasikia? Yaani wewe umemuuliza saa ameitoa wapi, hajui.
Hajui.
Hmm? Mwenzangu, si ni zogo hilo laja hili?
Zogo zogo.
Hmm? Mtoto atakuletea makubwa. Hebu nione hiyo saa.
Hey.
Mtoto atakufunga huyu. Ni kitu cha thamani kweli kweli, hii ni dhahabu hii. Hmm? Hii saa.
Sasa nimekuita uje unishauri.
Uriwa kwangu mimi naenda sukuli kwa mwalimu wake.
Niende skuli?
Sukuli yeye kwa mwalimu wake, ukamuulize, ukamuite kando, umweleze, umalize umuonyeshe.
Niende kwa mwalimu wake?
Eh, kwa mwalimu wake.
Tena nimuite kando?
Mwite kando, simpembeleza watoto wenzake wala kwa na mbele zake. Umshauri huyo mwalimu, pengine inaweza kuwa ana mtu amemwona nayo, au pengine atakuwa ni yake au amejibu.
Na
Maanake saa ya thamani huyo ni kwanza ng'arang'ara, wewe mwenyewe tangu uzaliwe hujaivaa saa kama yeye.
mimi mwenyewe hata.
Ameitoa wapi? Aikosa kujepa ni ya mtu, nenda kwa mwalimu, au pengine hata ya mwalimu wake amejepa.
Kwa hivyo sasa hii niende tayari shule.
Nenda skuli kwa mshauri.